Hujambo na karibu katika channel yangu Rukia Tsuma. Hii ni channel ambayo inakuletea dondoo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kijamii, masuala ya mahusiano, masuala ya kimapenzi. Kuna mwenzetu kaweza kuniuliza swali ambalo ningetaka leo nilidadavua swali hilo ili pia yeye aweze kuridhika, na pia najua wapo ambao wangetaka majibu ya swali hili lakini labda wanaogopa kuuliza. Tafadhali kama wewe ni mgeni, subscribe, comment, like na hata uweze kushare. Pia usisahau kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Sasa basi, mwenzetu kaleta swali hili kwamba nitajuaje mwanamke ama msichana niliyempata ananipenda kweli tena kwa dhati? Kwanza, atajitoa kwako. Mwanamke akikupenda kweli tena kwa dhati, yuko radhi afanye chochote kile kwa ajili yako. Hawezi kufanya jambo la mtu mwingine isipokuwa wewe. Sifa nyingine ni hii ya kipaumbele. Yaani yuko tayari kuwapuuza watu wengine, kuwaacha kando watu wengine ili akupe wewe nafasi ya kwanza. Yaani hata marafiki zake anaweza waambia wangoje kwa ajili yako. Mwanamke anayekupenda ama msichana anayekupenda kweli na kwa dhati, lazima atakuchukulia wewe wa muhimu hata kuliko wanaume wengine. Atakuchukulia wewe ni mwanaume tofauti na wale wanaume wengine. Vile vile, mwanamke anayekupenda atakupa nafasi na muda wake. Yaani yuko radhi aache shughuli zake zote kwa sababu yako. Yuko radhi apoteze muda wake mwingi akiwa na wewe. Mwanamke anayekupenda atakuhangaikia. Hapa namaanisha kwamba atakuhangaikia wewe usalama wako, atakuhangaikia kuhusu heshima yako, atakuhangaikia kuhusu furaha yako, na vile vile usisahau kwamba pia atakuwa anahangaika kuhusu maendeleo yako wewe. Mwanamke aliyetokea kukupenda tena kwa dhati lazima atakuwa na wivu juu yako. Yaani atafanya juu chini ili moyo wako wewe usitoke kwake. Yaani nafasi yake ikachukuliwa na mtu mwingine. Ukiona umependa msichana, umetokea kumpenda msichana na ama mwanamke, alafu ikawa hana wivu na wewe, basi kaa ukijua kwamba yeye wewe uko huko tu, lakini kuna wengine ambao anawapenda zaidi kukuliko. Mwanamke anayekupenda kwa dhati, utakapokuwa umempa fursa ya kuwa mweze kutoka kutembea kidogo, basi atafanya juu chini kuona kwamba tu utakapokutana na yeye muonekano wake utakuwa unapendeza, yani atahakikisha amevaa vizuri ili kukuridhisha wewe. Pia mwanamke anayekupenda kwa dhati anataka furaha yake iwe furaha yako wewe. Mbali na kuwa pia yeye anataka wewe ufurahi, lakini anataka pia yeye akifurahi na wewe uwe unafurahi. Mwanamke anayekupenda kwa dhati, kuna hili swala la kuwa yeye hupenda kuwa karibu na wewe. Yaani akijua wazi kwamba mimi nina nafasi sahihi ya kukutana na mpenzi wangu, na akijua kwamba wewe labda uko pia una muda wa kuweza kuwa na yeye, basi atajaribu juu chini kila wakati awe yuko na wewe. Hiyo ni sifa mojawapo ambayo pia inadhihirisha kwamba huyu mwanamke basi anakupenda kwa dhati. Naam, sifa ni nyingi sana, lakini kati ya hizi nilizozitaja, natumai iwapo una binti hivi sasa, una msichana ambaye umetokea kumpenda, basi kati ya hizi nilizozitaja zitaweza kukusaidia wewe kaka hapo, wewe ambaye unataka binti ama unataka mwanamke wa kuoa, unaweza kumwangalia na kuangalia, je, hizi sifa anazo, na kama hana basi usipoteze muda, manake kuna wale wanawake pia wanakuja kuigiza, anajifanya anakupenda lakini hakupendi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare video zangu, na pia usisahau kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Na kama usha subscribe, asante sana. Endelea kuganda katika channel yangu Rukia Tsuma. Mie na kuahidi ni mengi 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 mazuri yatakuwa yanakujia. Kumbuka video zangu mpya ni kila Jumatatu na Ijumaa mwendo wa saa 10 za jioni.